Miundombinu isiyo rafiki imetajwa kuwa ni moja kati ya vikwazo vya kuchelewesha kufika sehemu ya matukio kwa kikosi cha jeshi la zimamoto pale ambapo huduma hiyo inahitajika. Kamanda wa kikosi cha zimamoto mkoa wa Mwanza, Andrew Mbate, amesema hayo kufuatia tukio la moto lililotokea na kuhusisha kifo cha mfanyabiashara maarufu na kada wa Chama cha Mapinduzi Mzee Maduhu Masunga maarufu kama Mzee Shinyanga nyumbani kwake katika mtaa wa Lumumba wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza.
Mwanzo hatukuweza kufika mpaka tuombe. Tuliomba kwa Wahindi wakatupatia kibali cha kupitia hapa, na mpaka sasa hivi ndio tumefikia kwenye moto kabisa. Lakini hapo mwanzo tulikuwa na changamoto, tulikuwa mbali sana na moto. Hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo mimi nashauri wanaojenga majengo sasa wafanye plani za kuacha maeneo, yani sehemu ambayo tunaweza tukapita ya dharura.
Majirani walioshuhudia tukio hilo wanasema moto ulianza kidogo kama moshi tu ambao haukuelekeza eneo halisi, lakini baada ya muda ukazidi na ndipo juhudi za msaada zikaanza.
Ulianza sehemu ya kule nyuma kwenye nyumba yake ile ndogo ya kule nyuma ndio moshi ulipoanza. Tukaona moshi unawaka unatoka moto. Naona ulipotoka ule moto sasa watu wakaanza jamani, moto moto moto, ndo kimbia kwanza kuzimisha. Sasa wanachukua mandoo wanazimisha. Wanazimisha. Naona mtoto wa Mzee Shinyanga mwenyewe akaja kapanda gari wakaenda kuita fire. Kidogo muda kidogo tukaona fire inakuja, tukawa wanazimisha moto.
Majira saa 12 kasoro ulianza kufoka moshi kama wanachoma takataka, moshi mwepesi. Tukawa sisi tulikuwa tukajua takataka. Ilipofika saa 12 na dakika 20 tukaanza kufoka ule moshi mweusi. Ulikuwa mkubwa sana, mzito. Hatimaye kusogea sogea tunaambiwa ni moto umewaka.
Tumsime Mlawa ni muuguzi katika hospitali ya rufaa Sekou Toure.
Tumepokea majeruhi wanne, watatu walitibiwa na kurudi nyumbani, mmoja amelazwa wodi la wanaume, anaendelea vizuri. Tunamshukuru Mungu, na sasa hivi alikuja ajitambui, lakini baada ya kupata huduma kwa sasa anaendelea vizuri na bado anaendelea na matibabu yake, na sasa hivi ana uwezo hata wa kuongea.
Bakari Juma ni mmoja kati ya manusura wa ajali hiyo.
Chanzo cha moto kwa kweli siwezi nikasema chanzo cha moto jinsi kilivyotokea, maana mimi nilikuja tu nikashtuka moshi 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 moshi. Sasa katika kupanda kule juu gorofani tukaangalia moshi ndio umezidi zaidi, yani moto ndio umezidi zaidi. Watu fire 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 fire, kumbe mzee mwenyewe alikuwa mule ndani, alikuwa hajatoka wala nini, mzee Shinyanga mwenyewe. Naona ndo walipokuja kujitahidi kufungua fungua ile milango wakakuta mzee kaisha kufa na nini, moto umembakisha yani kidogo sana, mwili mdogo, huwezi hata kumtambua vizuri.
Kifo cha Mzee Maduhu Masunga maarufu Mzee Shinyanga kilithibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi wa polisi Ahmed Msangi, lakini pia hakusita kuzungumzia changamoto ya miundombinu wakati wa zoezi la uokoaji.
Kwa hiyo kama tusingeweza kudhibiti mapema, leo ingekuwa ni balaa kubwa zaidi. Lakini vile vile nadhani na ndivyo ilivyo, ule moto ungeweza kudhibitiwa mapema sana. Lakini tatizo lilokuwa pale ni miundombinu ya eneo lile. Ujenzi ulikuwa umejengwa vibaya sababu nyumba ilikuwa imeingia kwa ndani na hakuna maeneo ambayo gari ya fire ama hii la polisi ambayo tunaweza tukatumia kuzimia moto. Mwili wa marehemu kwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi, lakini vile vile watoto wale au majeruhi wale wawili wamelazwa hospitali hiyo ya Sekou Toure na wanaendelea na matibabu na hali zao zinaendelea vizuri.
Mimi ni Edmond Ruta, BTV.